Unapodai risiti, moja, umetekeleza wajibu wako, lakini pia risiti ni ulinzi wa bidhaa uliyoinunua. Unaweza ukanunua bidhaa ambayo ina changamoto, usipokuwa na risiti kukatokea changamoto, utaweza kurudishiwa. Unapotokea umenunua simu huna risiti, lakini kuna mtu mwingine ameibiwa simu inayofanana na ya kwako, ukatokea mtu akasema bana, hii ni simu yangu, unajiteteaje kwamba kweli hiyo simu ni ya kwako na sio ya yule mtu anayedai kwamba hii simu nimenunua ni ya kwangu, risiti hii hapa. Ukienda polisi utakwambia tunaomba risiti ya kile kitu ulichokinunua. Lakini pia unapokuwa na risiti au Mtanzania anapokuwa na risiti ameisaidia serikali kukusanya mapato yake. Na kwa mfano yule ulienda kununua risiti labda ni VAT registered au amesajiliwa kwenye VAT, anapogoma kukupa risiti, tafsiri yake wewe umelipa VAT, yeye ameila, umemsaidia kukwepa. Lakini pia kutokutoa risiti kunasababisha huyu mfanyabiashara asiweze kulipa kodi stahiki, kwa sababu unakosa base ya kupigia hesabu ya biashara yake. Kwa hiyo anakwepa mapato. Kwa hiyo wananchi waone kudai risiti ni kwa kuisaidia nchi yao kusonga mbele na ni ulinzi wa bidhaa yake. Unaweza ukatoka hapo, kuna kibaka ameiba, afu kaambiwa wewe ndio umebeba bidhaa ya wizi na kweli huna risiti, unaingia kwenye changamoto. Kuna watu wananunua kwenye online, analetewa mpaka nyumbani TV haina risiti. Kesho imeambiwa hiyo TV ni ya wizi. Wapi unaweza kujitetea kwamba hii ni TV ya kwangu au hiki ni chombo cha kwangu? Kwa hiyo wananchi waone kudai risiti ni wajibu wa kisheria, lakini pia ni wajibu wao wa kizalendo kwa nchi yao, lakini pia ni ulinzi wa bidhaa aliyoinunua.